Tafsiri sasa Raha ya kusoma Qur'ani unaihamisha katika kitabu na unaitia sasa katika maisha yako ya kila siku, na unajitizama wewe inakuhusu hii au haikuhusu. Qur'ani ni kitabu kinachotakiwa kuzingatiwa sana, kusomwa kidogo. Angalia, Mungu anasema faqra'u ma tayassara, someni ma tayassara, kidogo. Usomaji wa Qur'ani soma kidogo, lakini katika kuzingatia, afala yatadabbaruna alquran am ala qulubihim aqfaluha. Subhanallah, katika kuzingatia hakutaja kiasi, yani afala yatadabbaruna walau qalila, akasema afala yatadabbaruna, ameondosha mafuulu wa pili. Sasa maana yake nini? Qur'ani inasomwa kidogo, lakini inazingatiwa sana. Sisi tumegeuza, tunasoma sana, hatuzingatii kabisa. Sio hatuzingatii hata kidogo, hatuzingatii kabisa. Ndio maana yake inakuwa wala haitusaidii, na haizingatiwi Qur'ani kwa wasomi na wasiokuwa wasomi, ndio kabisa. Abdul Qadir Auda, mmoja katika wanachuoni wa zama zetu, ni Msomali, Jafar Abdul Qadir Auda, ametoa kitabu kakiita Afatul Islami, Afatul Islam, yani maafa yaliyowakumba Waislamu na changamoto walizokuwa nazo mpaka wamekuwa katika hali hii. Kataja nyingi, lakini kuna moja nimeipenda sana, anasema nayo ndio kubwa yao. Nini? Anasema afatun min afatihim ajzu ulamaihim wa jahlu abnaihim. Sasa afa kubwa katika maafa yao ni kushindwa wataalamu na wasomi wa Kiislamu waliobobea katika fununi na fani tofauti, wamepandisha mafakalti kwa mafakalti, wamesoma elimu za dini na dunia, lakini wana ajzi, wanakushindwa elimu yao, wameshindwa kuitumia kuisaidia jamii na hata kujisaidia wao. Na sana sana ukimwona mtaalamu anakuja, badala ya kusema alhamdulillahi rabbil alamin, bwana mkubwa huyu anakuja, sisi sasa tutakuwa katika hali nzuri, ndio tunasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Yani akitokea mtaalamu wa Kiislamu, akiwa shekhe au daktari wa Kiislamu, baada ya Waislamu waseme alhamdulillah, kifaa kinakuja kitatusaidia, ndio tunasema la ilaha illallah. Sio kusema nini mtu anaua sasa hizi, maana anakuja kuwakoroga. Haya matatizo yote mnayoyaona haya ni mikorogo ya wanaojua, wamejua sana, badala ya kuusaidia umma sasa wanaukoroga, wanaukoroga, kwa sababu kapandisha sana elimu. Kila siku anakuja na mpya, jana haijaisha, leo anakuja na nyingine, kuwakoga watu na kuwavuruga. Abdul Qadir anasema hili ni tatizo kubwa, wanachuoni wameshindwa kutumia elimu zao na maarifa yao kuwasaidia umma. Lakini mbaya zaidi kuliko hizo, na ule umma wenyewe ambao sio wanachuoni hawana mpango na huko kusoma kwenyewe, watu hata hawana habari kabisa ya kusoma, umri wake mpaka unakwisha, kutwa nzima anakaa hajafikiria maarifa kwamba niongeze kitu, hajafikiria, si kwa kutwalii yeye wala kuuliza. Mbaya zaidi mpinzani huyo kuliko alojua. Kila siku akikuona wewe unaijua ndo anakutia mpaka unakonda. Ukikutana na mtu asiyojua unakonda, namna alivyo mkorofi, wewe hujui tu. Unatakiwa ukae mbele anayejua akuongoze, wewe hujui. Lakini ukimwona bwana anasema haya mawili haya ndio yamekufikisha Uislamu hapo ulipo. Ndio tunasoma hivyo tafsiri.
Sasa tunatakiwa sisi tuisome Qur'ani kidogo, tuizingatie sana. Tizama haya mambo anayosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu ya kushuka haya ni mushrik wa Makka na watu wao kipindi cha ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawafundisha watu Qur'ani, lakini amewakuta swanadidi Quraish, mabwana wa Kikuraishi wakubwa wakubwa, wana makana za hali ya juu na vyeo vyao. Kwa ujio wa kijana huyu vyeo vyao vinaanza kuondoka, kwa sababu binadamu anapenda majority, anapenda majority, yani kuna kipimo cha kibinadamu cha kiovyo, wengi wape. Kwa maana hiyo kila mtu anapenda awe na watu wengi. Even me, hata mimi napenda niwe na watu wengi, nyinyi naona wadogo hapo. Yaani msikiti ujae wewe unanisikiliza tu. Ndio binadamu tulivyoumbwa. Kwa ujio wa Mtume Muhammad, wale viongozi wale iliwatia tabu kidogo, wakaona kitu gani kinachowapunguzia kundi? Kitu gani? Kitu kinachowapunguzia kundi ni hii Qur'ani. Hii Qur'ani hii anaoisoma kijana huyu, wanaisikia hawa, wakiisikia hawa inawapata. Na wakati ule Qur'ani mpya kabisa bwana. Uzuri wa Qur'ani hata kama hujui maana yake, ukimpata mtu anajua kusoma vizuri, tuna Mungu kamjalia sauti, wewe unaanza kulegea. Kuna watu humu jamani, nikwambia ukweli, wameoa kwa Qur'ani tu, hawajasema nakupenda hata siku moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladun. Huwezi kulegea hapo, ujisikii vibaya baya kidogo kama nakupata, ndio sauti mbaya. Sasa mkute mtu Mungu kamjalia. Kumbe ni mmoja katika maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikisoma Qur'ani nyumbani kwake. Mtume ndio inamshukia, alipita akaisikia inateremka kutoka dirisha la juu, alikaa chini mpaka asubuhi. Anambia, bwana, jana katika peruzi peruzi zangu nilipita nikakusikia. Allah, laqad utita mizmaran min mazamiri ali Daud, kiboko wewe uliniweka chini we mtoto jana. Yule bwana akamwambia, na sikujua mtume kama ulikuwa chini, ungenikoma. Laiti ningejua, ningekufanyia fujo sana. Ndio Qur'ani ilivyo, umefahamu? Sasa hawa wameliona hili kwamba watu wao wanamegeka shay'an fa shay'an yaumiyan, sawa, wanaenda kwa Muhammad. Kitu gani kule? Kuna Qur'ani. Allah akaambia, sasa tunakwambieni mkitaka msiende kule. Wakakatazana, msisikilize Qur'ani tena. Wametumia la tasma'u. Qur'an ni kitabu cha fasaha sana, maanake imetumika kilma cha chini, adna sam'i. Hawakusema la tastami'u, la